Bwana asifiwe sana. Tutaangalia mambo matatu yatakayoipaisha imani yako faster. Tunataka tuone mtu aliyezaliwa mara ya pili ni yule ambaye anakuwa na kuongezeka kiimani, si ndio? Anatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Tunapozungumza habari ya kuzaliwa mara ya pili, sasa katika hili somo linalosema mambo matatu yatakayoipaisha imani yako faster, nataka mwisho wa somo hili tukamwambie Mungu miracle money. Nataka tukaombe miracle money. Tupate fedha ya kimiujiza. Inawezekana. Haleluya. Na nikizungumza fedha, ninazungumza aina zote za prosperity, aina zote za mafanikio, haleluya, ambazo Mungu ataziachilia kupitia hili somo, haleluya. Ukijifunza hili somo, mwisho tunamwambia Bwana, I need miracle money. Tunataka tupande kiwango kingine, haleluya. Alafu tumwambie Bwana, kwa viwango vingine nataka nikuabudu, chini ya mbawa zako ngo nilaze kichwa changu, kwa viwango vingine nataka nikuabudu chini ya mbawa. I'm not telling a story. Sisimulia hadithi. Nataka nitengeneze akili isiyoamini kwamba dunia hii kuna miracle money. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa umeaminishwa haipo hicho kitu, kipo kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Wewe fuatana na mimi katika mambo matatu yatakayopaisha imani yako faster. Ukifika ile level unaanza kuomba lolote, ombeni lolote kwa jina la Yesu, nami nitawapa. Hiyo kitu itatokea kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Mpe Yesu, mpe Yesu, mpe Yesu. Mpe Yesu haki yake, mpe Yesu haki yake. Mpigie pilau la Yesu, mpe Yesu pilau yake, mpe Yesu soda yake, mpe Yesu juisi yake. Yesu anakula kelele, Yesu anakula makofi. Tukisema tu imani ni ule uhakika na udhihirisho wa mambo yote yanayotarajiwa na yale ambayo hayajaonekana. Wewe unapata uhakika na unapata udhihirisho, dalili, unapokea hicho kitu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo imani imetafasiriwa hivyo na Biblia. Kwa hiyo tunapozungumza kukua kwa imani, sio issue ya kujitungia hewani, ni jambo la kibiblia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza sasa tukaitafasiri ya kwamba imani, tunaweza tukaitafasiri kwa tafasiri ya mhubiri. Kwa tafasiri ya mhubiri tunaweza tukaitafasiri imani ni kusadiki kisichosadikiwa na wengine, kufikiri kisichofikiriwa na wengine, kutenda kile kisichokubaliana na kanuni za dunia hii. Nimesema mambo matatu yatakayopaisha imani yako faster. Alafu ukaanza kuomba maombi ya tofauti, ukaanza kuamini tofauti, ukaanza kutenda tofauti, ukaanza kujichukulia tofauti, ukaanza kujihesabia tofauti. Na vile utakavyoanza kujihesabu ndivyo itakavyotokea kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Ukijiona wewe ni mrithi pamoja na Kristo, utarithi vitu vyote vizuri, baraka zote utazirithi kwako. Haleluya. Jambo la kwanza, tambua na amini kwamba Mungu huwapa watu wote kiwango sawa cha imani. Huyo unayemwona ana imani inayoweza kutatua suluhu zote katika dunia hii. Huyo huyo unayemwona ana imani ambayo inaweza kuleta majibu ya shida zako wewe uliyekaa naye, na za kwake, na za familia yake, na ya watoto wake, na ya mke wake, na ya familia yake. Huyo huyo, hata kama ni katoto hako hako unakokaona, na kiwango hakitofautiani. Haleluya. Naomba nisomee waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 mstari wa 8.
Waefeso sura ya 2 na mstari wa 8, Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Biblia inasema imani ni kipawa cha Mungu, na hiyo imani iliyokuokoa iko ndani, na ni kipawa, ni kitu cha Mungu, kimo ndani, kiliwekwa ndani na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Usitishike na majina ya watu fulani, usitishike. Kiwango ni kile kile ulicho nacho. Na anasema mmeokolewa. Mtume Paulo anasema na watu wengi, asemi na mtu mmoja. Angelikuwa anazungumza na watu wenye imani tofauti, angezungumza akitumia neno linaonyesha kwa imani tofauti, kwa level tofauti ya imani. Lakini anasema mmeokolewa kwa neema, kwa imani ambayo haitokani na nafsi zenu, bali ni kipawa kilicho kutoka kwa Mungu. Pigie Yesu makofi, haleluya. Sasa ili uweze kupaa, imani yako ipae faster, unapaswa utambue na uamini. Kwa sababu ukiamini, tunasema na unaamini kutokana na nini? Kutokana na neno. Na hili neno ni neno la Kristo ambalo liko katika kitabu chetu kitakatifu, ambalo limesema ya kwamba kumbe ndani yako pana imani tayari, na hiyo imani imetoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo imani ndio ikaleta wokovu. Kwa hiyo wote tukaingia katika ufalme wa Mungu kupitia imani. Mlango tulioingilia ni imani, ama nguvu iliyotuingiza ni imani, sio kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Wangapi wananipata hapo? Oh, hebu mshukuru Yesu, mwambie Yesu, kumbe ninakupenda. Umeniwekea deposit ya imani. Amen? Amen? Yesu ameweka deposit ya imani. Ameweka advance. Yaani kuna advance tayari. Umeshawekewa mtaji wa kuanza nayo. Hallelujah. Kuna kitu kiko ndani ambacho kitakusababisha wewe ulete matokeo kwenye hii dunia. Haleluya. Kwa sababu matokeo ya kwanza, umeokolewa kwa neema. Haleluya. Na ile kuokoka kwako hakukutokana na kazi, hakukutokana na elimu, hakutokana na sura yako wala utajiri, bali ni kwa imani, ni kwa neema iliyotoka kwa nani? Kwa Mungu. Kipawa. Nisomee tena waraka wa Warumi. Waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 mstari wa 3.
Warumi 12:3, Biblia inasema, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Oh glory. Andiko hili linathibitisha kwamba kuna imani ndani yako. Bwana asifiwe sana. Ukweli kuhusu hii point ya kwamba cha kwanza gundua. Watu wengi hapa kwenye kugundua ndipo kuna shida. Sasa umegundua, amini ya kwamba imani iko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Na hiyo imani inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Ukiwa na kitu kinatoka kwa Mungu, kitu hicho ni sahihi na ni thabiti na ni cha kuaminika. Haleluya. Mungu hamzidishi imani mtu. Bwana asifiwe sana. Mungu hamzidishi nani? Mtu imani. Ukiona mwenzako amesema nimenunua nyumba, usifikiri kwamba yeye ana imani kubwa sana kuliko wewe. Ukisikia mwenzako anasema nimepokea muujiza wangu, usifikiri kwamba yeye ana imani kubwa sana kuliko wewe. Kwamba imani ile aliwekewa nyingi kuliko wewe. Mungu hana upendeleo. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni wa haki. Mungu amempa kila mmoja imani iliyo sawa na mwingine. Bwana asifiwe sana. Mungu wote ametupa kiasi sawa. Tofauti kati ya mtu anayefanikiwa, anayeendelea, anayeinuliwa na mtu ambaye hafanikiwi, hainuliwi ama hatumiwi na Mungu iko kwenye kuihendo ile imani aliyopewa. Watu wengine wameihendo imani waliopewa kama kitu sicho cha maana, wakakiona hakina faida, wamekiacha hivyo hivyo.
Fananisha na mtu aliyepewa talanta 3, ameni 2, mwingine 5, mwingine 1. Yule mwenye chache alienda akaizika. Ukisoma Mathayo ile sura ya 3 ya 25 unaona, tunaona maandiko yanatuambia mtu mmoja, watu waligawiwa talanta, kila mmoja akapewa kulingana na uwezo, lakini kila mmoja aliiweka talanta yake kwenye kila alichoamua kuiweka. Sasa hii ni fedha, lakini ukija kwenye kipawa cha imani, Mungu ametoa hiki kipawa sawa sawa. Haleluya. Matumizi yetu yanaamua kiongezeke ama isiongezeke, ifanye ufanisi ama isifanye ufanisi, ilete matokeo ama isilete matokeo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mpige Yesu makofi. Kama kuna mtu anaomba wachawi wanakimbia, na wewe unaweza kuomba wachawi wakakimbia. Kama kuna mtu anaomba mapepo yanaondoka, na wewe unaweza kuomba mapepo yakaondoka. Kama kuna mtu anaweza kuomba majambazi waliokuja kumvamia wakashusha silaha chini, na wewe unaweza ukaomba ya maombi na Mungu akatokea kwa jina la Yesu hai.
Amen. Amen.
Kama kuna mtu anaweza kuomba mtoto aliyekufa akapiga chafya, na wewe unaweza kuomba kwa jina la Yesu mtoto akapiga chafya vile vile.
Amen.
Kama unaweza kuomba katika kazi yako ukapandishwa na ukapata promotion, hivyo hivyo unaweza pia hivyo hivyo.
Amen.
Yoyote anayeweza kuyafanya mtu, ni wewe unaweza kuyafanya kwa jina la Yesu hai.
Yes.
Mwaka huu lazima ufanye hivyo, maana ufahamu wako utaongezeka, maana ufahamu wako unakuwa kwa neno la Bwana.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu nisomee ile waraka wa Mtume Paulo sura ya 10 mstari wa 8.
Yeye anenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo.
Mtume Paulo anasema hivi, kwa kuwa kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Lile neno tunalolihubiri analiita ni neno la imani, na hili neno liko karibu sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwamba hiki hapa ninachofanya, ninatoa neno la imani, na hili neno sasa liko karibu na wewe. Ndio maana tunasema hili neno huwa linaachiliwa, imani iko sawa ndani ya mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa maneno mengine sasa, kwa maneno mengine, kama mtu aliyeokoka kwa mara ya kwanza hupewa robo lita ya imani, maana yake Wakristo wote wana robo lita ya nini? Ya kuanzia. Umenielewa? Umenielewa mpendwa? Mfano, kama waliookoka wanapewa nusu lita ya imani, basi maana yake kwamba Wakristo wote waliozaliwa mara ya pili basically wana nusu lita ya imani ya kuanzia maisha. Amen. Uwe unakaa kwa wachawi wengi sana, hutamwambia Mungu mimi niongezee kwa sababu bwana huko napokaa ni wachawi mtupu. Anakwambia hiyo nusu lita baba inakutosha. Inaweza ikafanya maajabu, inaweza ikafanya makubwa, inaweza ikafanya ya pekee. Bwana asifiwe sana. Kiwango kinakuwa ni kile kile. Amen. Lakini kwa sasa kwa nini tunaona kuna tofauti sasa? Watu wengine wanaonekana akisimama vitu vikubwa vinafanyika, ama kila siku akisimama kuna jambo limetendeka, kuna kitu kimefanyika. Sasa hapo ndipo panapoanza kuanza utofauti, kwa sababu kwenye kugundua kumbe kiwango kipo kile kile. That's the reality. Bwana asifiwe sana.